Wiki hii viongozi wa kisiasa wameendelea kutoa kauli zao wakiwa majukwaani, na tunaenda kuangalia kauli ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi wakuu wa kisiasa akiwemo Bwana Paul Makonda kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na Bwana Mbowe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bwana Makonda ameweza kutoa kauli tatu ambazo zinahusiana masuala ya kisiasa.
Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, lakini juzi nimemwona yuko ana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga na waelekeza, mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfata, akienda nchi kavu tutamfata, akiingia kwenye boti tutamfata, atapigwa kila kona.
Kauli ya kwanza aliposema kwamba Mbowe ameenda nyanda za juu kusini bila helikopta. Kwa hiyo kama ameishiwa mafuta, basi ameongea na mwenyekiti wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kuangalia jinsi gani ya kumsaidia mafuta, na akasema kwamba kama anaenda na helikopta sisi tunamfuata huko huko, na kama anaenda kwa mguu na sisi tutamfuata huko huko. Kauli hii ameizungumza akiwa akizungumza na baadhi ya wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Lakini kauli ya pili ambayo ameizungumza, amesema kwamba kama kuna idara yoyote ya serikali kwa namna yoyote ile inakwamisha masuala ya kisiasa ambayo yanafanywa na vyama vya upinzani, basi waweze kuwapatia msaada, msaada huo wa kutoa vibali na msaada mwingine ambao unahusiana na ulinzi. Kwa hiyo tukiangalia kauli hizi zimekaaje kisiasa, kauli hizi zinatupa picha gani? Kauli hizi zinatupatia kwamba siasa inaenda kuwa ni kistaarabu, maana yake kila chama kinaenda kufanya kazi kwa usawa, maana yake hakuna chama kingine ambayo kinaenda kupata favor. Na ukiangalia katiba ya CCM ibara ya tano ya katiba ya CCM ibara ndogo ya 16 inaonyesha kwamba wao watafanya kazi zao bila upendeleo wowote wala bila ubaguzi. Kwa hiyo kauli hii unaweza kuiangalia kwamba imejikita kwenye kuleta usawa kwenye masuala ya kisiasa badala ya kuwa na upendeleo kwenye masuala ya kisiasa. Kwa hiyo inatupatia picha kwamba tunaenda kuwa na siasa za kistaarabu majukwaani, vyama vinaenda kupambana kwa kauli zao kwa wananchi. Lakini pia kauli hiyo nyingine ambayo amezungumzia kuhusiana na kupewa sapoti, hizi kauli zote mbili ukizichukulia unaangalia kwamba ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza inaonyesha kwamba vyama vya siasa ambavyo vinatafuta madaraka basi lazima vipigiwe kura na wananchi, na wananchi ndio wenye mamlaka ya kuweza kuwachagua. Kwa hiyo ukiangalia kauli hizi maana yake ni kwamba vyama vyote vinaenda kutegemea kupata kura kwa wananchi, maana yake vinaenda kuomba kura kwa wananchi. Lakini ukiangalia ibara nyingine, ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza inaonyesha kwamba nchi lazima iendeshwe kwenye mfumo wa kidemokrasia, maana yake kisiwepo chama kimoja ambacho kinapata favor na chama kingine hakipati favor. Maana yake demokrasia, vyama vyote vinafanya kazi sawa na watu wanachagua chama ambacho wanaona kwamba wanavutiwa nazo. Kwa hiyo hizi kauli zinatupatia picha ya uchaguzi unaokuja kwamba utakuwa ni uchaguzi mzuri, kila chama kinajipanga kwa sasa hivi. Lakini pia Bwana Mbowe akiwa kule nyanda za juu kusini ameweza kutoa kauli
Na serikali ya CCM imejaribu kuua Chadema kwa kila njia, imeshindwa. Wengine hatukufa, lakini cha mtema kuni ipozi. Wengine tumeshaitwa magaidi, tumeshatembelea magereza za kutosha, lakini mioyo yetu bado imeimarika, sababu tunajua tuna wajibu mbele ya ndugu zetu, zaidi tuna wajibu mbele ya Mungu. Tunajua tuna kazi ya kuongoza Watanzania wenzetu, tafuta nchi ya ahadi. Miaka 60 ya majaribio ya utawala wa CCM yanatosha, hizo bakora zinatosha. Hawa watu tuwapumzishe, na ili tuweze kuwapumzisha CCM, ndio sababu Chadema tumesema hatutalala mpaka uchaguzi mkuu.
zina mlengo wa kumaanisha kwamba na wao wanajipanga kwa ajili ya kupambana na Chama cha Mapinduzi. Bwana Mbowe amesema kwamba tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kuang'oa CCM kwa mwaka 2024 na mwaka 2025, na ametaja baadhi ya kauli akasema kwamba hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea, wizi wa kura.
Mfano, huyu Naftali hapa kila siku anagombea ubunge ashindi kwa sababu anamuibia kura. Unaibiwa kama ukujipanga, Ukijipanga vizuri hakuibii. Wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa utaratibu ule ule na kutegemea matokeo tofauti.
Hatutakubaliana nao. Maana yake wanakuwa na mbinu ambazo wao wanajua kwamba wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kushinda chaguzi hizo. Kwa hiyo maneno haya maana yake yanatupatia picha nzuri ya kisiasa. Na ukiangalia kuna kauli amesema kwamba Mbowe amesema kwamba tayari kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 wanaenda kuongoza CCM.